Tatizo la kansa lilisababishwa na nini? Of course ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilitushtua watu wengi
Yeah.
Ndio.
Oh yeah.
na ilikuwa mwanzoni nadhani iko kifamilia zaidi, sensitive, chini chini, baadaye ikaenda hadi kwenye mitandao ya kijamii, ikaenda kwenye media.
Ndio.
Hasa uligundua vipi na treatment ikaanzaje?
Kwanza kwenye mtandao nilipeleka mimi.
Mhm.
Okay.
Mimi mwenyewe nilitaka kuipeleka. So yeah, let me get back to the roots, ilitokeaje kwaje.
Mhm. Mm.
Sitaongea sana kitaalam kwa kuwa mimi sio mtaalam,
Mm.
Mhm.
lakini nina experience kidogo kwa sababu nimepitia katika hiyo level, nimeumwa, nimejifunza vitu hapo katikati.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo nitaongea kwenye level yangu.
Mm.
Yes, very true.
Sasa basi, kwanza saratani, uvimbe wowote unavyochukuliwa na wataalamu, wanaochukulia ni kama ni saratani tayari.
Mm.
Okay.
Isipokuwa mpaka waupime ndio wagundue kama sio saratani. Kwa hiyo ukiona sehemu yote una uvimbe katika mwili wako, amiga au nani, Alia, Lil Ommy, ujue kabisa wao madaktari wanaochukulia tayari hiyo ni saratani.
Mm. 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 Okay.
Lakini watakapoenda kufanyia uchunguzi ndipo watagundua kwamba hii ni saratani au sio.
Eh bana.
Kwa hiyo of course ulianzia uvimbe ambao huo uvimbe ulikuja kujionyesha.
Mm.
Kansa yangu mimi ilikuwa ni kansa ya ngozi
Mm.
Mm.
ambayo inaitwa melanoma, lakini bahati mbaya au nzuri, na hii inawezekana ni exclusive naitoa leo,
Mm.
Mhm.
haikuwahi kusemekana wala sikuwahi kusema kwa sababu hata mimi nilikuja kujua baadaye.
Mm.
Yeah.
Mimi nilikutwa na stage mbaya, nilikutwa na stage 4
Stage 4.
Okay. Oh no.
ambayo maana yake kansa imesambaa mpaka imekuja kwenye mapafu.
Yeah.
Na
Mm.
Okay.
ndio maana pia mimi nilivimba pafu. Yaani uvimbe wangu ulikuwa kwenye pafu.
Mm.
Ulikuwa kwenye pafu.
Kwenye pafu, yes.
Umeelewa?
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mapambano yalikuwa mazuri kwa sababu Mungu alibless.
Yeah. Mm.
Mm.
Of course wengi yani asilimia katika asilimia 100 wanakwambiaga asilimia zaidi ya 80 ni ngumu kutoboa.
Mm. Ni ngumu kutoboa. Mm.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilitoboa, lakini pia Mungu tu unajua muda mwingine akiamua kusema bwana huyu bwana kiumbe changu bado kipo hichi,
Mm.
Mhm.
unaendelea kuwepo, lakini pia mapambano yangu pia ndio pia yalinisababishia nikakaa fresh kabisa.
Mm.
The Switch.